Wangapi tumewahi kununua hisa? Okay. Sawa, sio za vikoba lakini I hope ni za makampuni kuorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Now, mimi nilikuwa sipendi hisa na najutia kwa sababu niliwahi kununua hisa. Mimi nilisoma Uingereza. Kwa hiyo nilipoanza kujifunza mambo ya fedha haya, nikanunua hisa. Hisa ile ikapanda kama asilimia 45 hivi. Ilivyopanda sikuuza. Nikutana na rafiki yangu investment bank akamwambia uza, nikamwambia subiri, tunasubiri good news. Nikaamka asubuhi, the news was not good. Na kwetu masoko ya kwetu tuna control sana, lakini kule masoko yako huru, hisa inaweza ika move kwa asilimia nyingi in just a few hours. Kwa hiyo ilirudi mpaka pale nilipoinunua. So sikupoteza capital yangu, nilipoteza the potential gain. Nikajiambia maneno, sitanunua hisa tena mpaka niwe na pesa za kuchezea. Hayo ndo maneno nilijiambia, and I was very serious about it. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008, 2009. Leo hii najutia hayo maneno na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu ilinichukua mpaka mwaka 2021 ndio nianze kujifunza tena hisa. 2021. Mwalimu wangu Emilian Busara kanifundisha. Nilichopenda ni kwa sababu kuna sayansi nyuma ya uwekezaji kwenye hisa. Mwanzoni nilikuwa sina elimu, nilikuwa nanunua tu. Watu wengi sasa hivi wananunua tu bila kujua kwamba kuna sayansi nyuma na kujifunza ile sayansi ili wafanye maamuzi bora. So nikanunua 2021 mwezi Mei nikanunua hisa yangu ya kwanza ya CRDB, ilikuwa inauzwa shilingi 290. Oktoba nikaendelea kununua, nikanunua kwa kama shilingi 240, 245, 250. Now najutia huo mwaka kwa sababu jumla nilinunua hisa 3,000 tu zikiwa hiyo bei 3,000 tu, na mwaka unaofuata tena nikanunua hisa 3,000 tu. Lakini anyway, Oktoba tukaanza challenge ya uwekezaji, tukaanza kuwekeza. Juni 2022 nikapokea gawio langu la kwanza shilingi 106,000. Of course ile gawio nilirudisha huko huko kwa sababu sina kazi nayo, nikiitafuta nikiitaka hiyo naitafuta. Lakini nikaingia kwenye mentorship na mwalimu Busara, kaanza kunifundisha. Kuna siku akaongelea hisa za Nicol. Nicol ni kampuni ya uwekezaji, nikanunua ikiwa inauzwa shilingi 405. Nicol sasa hivi iko 3,700. Hapo tunaongelea Mei mwaka 2023, miaka hii mitatu. Okay, unaweza ukaona hiyo growth hiyo. June nikapata dividend yangu ya pili. Now hii ilikuja kwa sababu niliendelea kuwekeza, lakini pia na dividend nayo iliongezeka. Okay? Disemba nikapata dividend yangu ya kwanza ya Nicol. Mei nikahudhuria mkutano mkuu wangu wa kwanza wa CRDB hapa Arusha, na sijakosa mikutano mikuu since then, na tarehe 14 nitakuwa tena hapa Arusha kwa sababu tuna AGM tarehe 16, kwa sababu zilinifungua sana. Ule mwezi Juni mwaka 2024 nikapokea dividend ya shilingi milioni 2.3 milioni, kwa sababu huo mwaka niliongeza uwekezaji wangu zaidi. Ile hela ile ilikuwa ni kubwa kwa sababu iligrow mara tatu, lakini ilinipa maswali mengi sana. Kajiambia ile nikitumia hata mke wangu hatajua kwamba huyu jamaa kuna hela iliingia alafu akaimaliza. Kwa nikatamani gawio liwe kubwa, nikatamani liwe na gawio la kama milioni 10. Baadaye nika upgrade liwe milioni 12. Na mimi niko hivi, nikiweka lengo namtumia mwalimu wangu Emilian Busara. Naambia mwalimu, nimepata na nikipata gawio namtumia kumshukuru. Bana, nashukuru kwa mafundisho yako nimefika hapa. Sasa ukimtumia Busara ana tendency ya yeye kukuongezea kitu. Kwa aliniongezea pale maneno. Kwa wakati tunakaribia kufika mwisho wa kununua ili kupokea gawio, nikawa naanza kujiuliza what if nisipotimiza ile milioni 12? Kwa nikawa napambana zaidi. Lakini tulianzisha challenge za kununua hisa nyingi. Nashukuru Mungu, mwaka jana gawio letu lilikuwa 12.3 million. Naweza mkapiga makofi pia. Sawa. Now, hii maana yake tunaweza kuishi kwa milioni 1 kila mwezi bila kufanya kazi. Ndio maana yake ya hii.
Tunaweza kuishi kwa milioni 1 kila mwezi bila kufanya kazi. Bado haitutoshi, lakini inaweza kusaidia maeneo fulani, si ndio hivyo? Na tunavyoongelea hisa, watu wengi hisa wanaifikiria kama hisa kipande cha karatasi. Hapana, tunavyoongelea hisa tunaongelea umiliki wako wa kampuni, umiliki wako wa kampuni, kwa sababu watu wanavyoangalia hisa kama hisa, bei ikishuka wanaassume hii kampuni inafanya vibaya. Bei inaweza kashuka wakati kampuni inafanya vizuri, na sisi ambao tunauelewa tunatamani kitu kama hicho kitokee. Kwa bei ikishuka kwetu sio stress, kwetu ni opportunity. Mwingine ana panic anauza. Bei ikipanda watu wanaassume kampuni inafanya vizuri, ndio wanakuja wananunua. Ikishuka wana stress. Lakini sisi bei ikipanda sometimes inafika tunajiuliza why inapanda? Yaani we wish ishuke. Saa ingine inaweza kapanda beyond hata the value ya ile kampuni. Most of the companies sasa hivi ziko beyond the value, the price. Kwa hiyo tunatamani ishuke. Kwa hiyo unaweza kumiliki kampuni kwa kununua hisa, sio lazima uianzishe kampuni ile unaimiliki. Ndio maana mimi najiita mmiliki wa CRDB kwa level yangu sasa. Kwa sababu unaweza kusema mmiliki kwamba peke yangu pale, hapana, lakini sehemu yangu na mimi ni mmiliki wa CRDB. Okay, hivyo. Kwa hiyo makampuni yako mengi, wewe angalia ni yapi ambayo unatumia huduma zake lakini upati return yoyote. Na ukinunua hisa nzuri, usiworry sana kuhusiana na hizi slide, nitawatumia organizers watawaforwardia. Ukinunua hisa nzuri, faida ni nyingi. Faida ya kwanza ni capital gain. Nimenunua hisa kwa bei ndogo, sasa hivi bei ni kubwa, nikiuza napata faida. Sawa? Na ili upate faida lazima uuze kwenye capital gain. Usipouza hutapata ile capital gain, na inaweza kubadilika. Nyingine ni dividend, gawio. Gawio ni sehemu ya faida kampuni ambayo inakuwa imeitengeneza, inagawana na wanahisa wake. Other benefits mimi nazozipenda ni hisa unaweza ukawekeza kwa kiwango kidogo. The prices are affordable. Mfano, kuna makampuni sasa hivi yanauzwa shilingi 700, 750, yako 1000, yako 2000. Na ili uwekeze kwenye hisa unahitaji kununua hisa 10 tu. Ndio minimum. Kwa kama hii kampuni inauza shilingi 2000, hisa 10 ni shilingi ngapi? 20,000. Kwa unaweza kuwekeza, hata mtoto anaweza kuwekeza. Kwa hiyo they affordable. Lakini it's a divisible asset. Naweza nikawa na hisa zangu kadhaa nikauza chache, unaweza ukaniangalia hapo ukasema da, Edmund huyu atakuwa labda, yani huwezi kujua, si ndio? Wewe kwani ukiniangalia unaweza kujua nina hisa ngapi? Si mpaka nikwambie. Lakini kuna mwingine gari anayoitumia, nyumba anayoishi, ukimwona tunasema huyu thamani yake huyu atakuwa na hela. Na saa nyingine hata hana, lakini kwa sababu unamuona vile then unaamini. Kwa hiyo sometimes it's okay, especially kwa jamii zetu hizi. Watu wakishajua unazo ni changamoto kidogo. Unaona, watu wanakuwa wanaomba sana. Sasa tuangalie benefits hizi mbili, capital gains. Kuna watu wanasemaga bwana hisa zinashukaga bei. Lakini tunasema hayo maneno, je, tuna data? Data zinatuonyesha actually, nadhani kampuni ambayo imeshuka bei since iingie sokoni kwa sasa hivi ni Vodacom. Na Voda ilipandaga mpaka shilingi 1000 hapa juzi. Lakini zingine zote zimegrow. Angalia pale hiyo kampuni ya uwekezaji inaitwa Nicol. Ilianzishwa kwa shilingi 200, ingia sokoni kwa shilingi 250, sasa hivi iko 3,700. CRDB ilianza 150, sasa hivi tuko 2700. The highest ilikuwa 3140. Swissport ona kule 225, 2700 na ishawahi kufika 7000 Swissport. Mwalimu wangu Emilian Busara alitengeneza hela nyingi sana na Swissport kipindi hicho anawekeza. Benki ya NMB ilianza kwa shilingi 600, sasa hivi tuko 13,670. Hiyo ndo tumefungia soko jana. TBL 550, sasa hivi tuko 10,000. TCC 410, 12,000. Fikiria ungekuwa unanunua hisa tangu kipindi hicho. Kuna wengine mlikuwepo kipindi hicho na mlikuwa mna hela hela hata kidogo, si ndio? Na hivyo unavyoanza kidogo kidogo ndio inakupa nguvu baadaye. Sawa hivyo. Mimi nilivyoanza zile hisa zangu nilizozinunua awali, niligundua baada ya mwaka na nusu zimedouble. Wakati ukiweka kwenye mifuko ambayo labda inakupatia interest ya asilimia 12, hela yako itadouble ndani ya miaka 6 kama ni asilimia 12, ule mfano niliowatolea. Yaani ule mfano ningeweka hela nikaiacha bila kuongeza wala kutoa, baada ya miaka 6 ndio ingekuwa imedouble. Sasa ilivyodouble baada ya mwaka na nusu, nikasema what if hela zangu zote zingekuwa huku? Now that would have been a mistake.
Kila uwekezaji una nafasi yake kwenye maisha yako. Mifuko ya uwekezaji ina nafasi yake, bondi labda zina nafasi yake, ingawa mimi sizi prefer sana kwa sababu zina restriction sana. Ukitaka kuipata hela yako saa ingine, of course unaweza ukauza kwa profit, lakini maybe mifuko ya uwekezaji pamoja inaweza kukusaidia zaidi. Lakini hisa nayo ina nafasi yake kwa sababu inaweza kukusaidia kupata growth. Sasa hivi tunavyoongea zimegrow almost 1000%, almost 10 times, kwa sababu tuko 2700 na mimi nilinunua kwa hizo bei. Gawio kama nilivyowaambia ni sehemu ya faida ambayo kampuni imeitengeneza. Unaweza ukapewa hisa, ukapewa pesa au vyote viwili. Kuna makampuni yanalipa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, na kila kampuni na sera yake ya gawio. Kwa hiyo tunakuwa tunajua kama hivi makampuni yameanza kutoa financial zao za kota ya kwanza ya mwaka huu, tushaanza kuproject dividend ya mwakani. Kwa kabla haijatangazwa sisi tunaiproject kwa sababu numbers zipo. Kwa hiyo inatusaidia kuwa na understanding ya mapema. Na unaweza kutumia hizi dividend kwa ajili ya kuishi maisha yako. Okay? Na kuna watu wanasema bana, makampuni halipi dividend, especially mnaisemaga sana Vodacom, hawalipi dividend. Rekodi haionyeshi hivyo. Voda amelipa 2020 alilipa shilingi 12, akaja akalipa shilingi 178, shilingi 9.95, shilingi 11, shilingi 20. Kwa hiyo amekuwa akilipa miaka 5 iliyopita analipa dividend. Kisema hawalipi dividend. Wanalipa, ila wewe tu ulikuwa hujui. Na kampuni kama zinafanya vizuri unakuta dividend zinakuwa zinaongezeka. Angalia dividend ya NMB mwaka jana ilikuwa 428, sasa hivi nimeweka 500 estimated kwa sababu bado hawajaitangaza officially. Ila kwa namba zetu itakuwa around pale. Okay, kwa tunasubiri waitangaze. Kwa hiyo mimi bana kuna dividend nimewahi kuenjoy hizi dividend tano za CRDB. Hiyo ya mwisho ndo naisubiria iingie June. Sasa nijaribu kuweka together capital gains na dividends ili tuone. So nikachukua zile hisa zangu nilizozinunua 2021, nikajaribu kuproject. Nikajua the average purchase price ilikuwa ni shilingi 255 kwa kila hisa moja. Alafu sasa hivi jana tumefunga kwa shilingi 2710. Maana yake difference hapo ni shilingi 2455. Angalizo, hiyo sitaipata mpaka niuze. Kama sijauza sitaipata. Kwa hiyo ikibadilika maana yake mahesabu yangu pia nayabadilisha. Sawa? Okay, hivyo. Alafu gawio ambao nimelipata na ninatarajia kulipata hivi kesho kutwa, jumla itakuwa ni shilingi 271.70 kwa sababu tunalipaga asilimia 5 ya withholding tax. Okay? Kwa jumla gain ni shilingi 2726.7 tangu 2021 mpaka sasa. Tunaongelea miaka hii mitano. Sio mingi sana, mitano tu. Imagine gain ya asilimia 1000 ndani ya miaka mitano, average ya asilimia 200 kwa kila mwezi. Nao haina uhakika. Sasa usije ukasema hapa sasa jamaa ametuonyesha asilimia 200 kwa kila, kwa hiyo mimi nachukua hela zangu zote naweka huko, kwa hiyo baada ya miaka mitano nitakupiga hizi hesabu. No, inaweza ikaenda ndivyo sivyo. Unaweza ukapata hiyo gain kwenye kampuni nyingine, sio kampuni hii. Ndio maana kuna umuhimu wa kupata hayo maarifa. Kabla hujanunua, kwanza jua lengo lako ni nini, alafu fanya utafiti. Na utafiti kuna uwekezaji tunaongelea vitu vitatu. Moja, hisia. Na watu wengi wanatumia hisia kufanya maamuzi. Bwana, hisa zinashukaga, anunui. Bwana, unaona hisa zilipopanda, ananunua. Hiyo yote ni hisia. Inaweza ika work for you au against you vile vile. Iki work for you, usije ukajiona ni mtaalamu. Kuna siku itaweka against you. Ikiweka against you, of course inakupa feedback kwamba fanya utafiti, jifunze. Ili mimi si iliweka against me mwanzo. Sasa niliwaambia kwamba nilijutia yale maamuzi ya kusema sitanunua hisa tena, si ndio? Ngoja niwarudishe hapa muone. Reason was 2000, wakati nasema yale maneno, CRDB na NMB ndo walikuwa wanaingia sokoni, kwenye soko la hisa hapa Dar es Salaam. CRDB amelist 2009, NMB amelist 2008. Kwa nisingejiambia yale maneno, ningejiambia nijifunze zaidi, maana yake ningejifunza, labda ningekuwa nimewekeza huko. Labda sasa hivi nisingekuwa hapa. I don't know ningekuwa wapi. Kwa hiyo nyingine ni technical, kuangalia trends za bei, na nyingine ni fundamental. Tuna suggest utumie multiple za analysis. Fundamentals ni muhimu kama unataka kuwekeza kwa muda mrefu. Ujue kampuni inafanya nini, management yake, track record yake, products na services. Hivyo hizo zitakusaidia kupata uhakika wa baadaye.
Kwa hiyo itakuwa una nguvu kuwekeza. Lakini kwenye fundamental pia tunaangalia mahesabu. Kuna kitu tunaita price to earning ratio, tunaangalia book value na book value ratio, tunaangalia return on equity, faida tukilinganisha na mtaji wa kampuni, tunaangalia dividend yield na kadhalika. Na hapa mfano mmoja tu ili nisiwachanganye na mahesabu hapa. Mfano, ukiangalia bei za hizi kampuni mbili mbili tu za kwanza, CRDB na NMB. Bei ya NMB ni shilingi 13,670, ya CRDB 2710. Ipi ni expensive hapo? NMB, si ndio? Yes. But ukija kwenye haya mahesabu, hii price to earning ratio ni uwiano kati ya mapato na bei ya hisa. Tunachukua bei hiyo ya hisa alafu tunaigawanya na faida kwa kila hisa, au tunasemaga pato kwa kila hisa, EPS, earning per share. Earning per share tunachukua faida ya kampuni tunagawanya na number of shares za kampuni. Sasa ukichukua bei ya hisa ukagawanya na earning per share, unapata kitu kinaitwa PE ratio. PE ratio inavyokuwa ndogo ndio inakuwa bora zaidi kuliko inavyokuwa kubwa. Na PE ratio maana yake kampuni inaweza, mfano pale CRDB, CRDB inatengeneza faida ya shilingi 278.95 kwa kila hisa hii moja. Maanake wewe unaipa 2700 lakini itakuletea faida ya shilingi 2278. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo ikiwa ndogo ile PE ratio ni bora zaidi. So kwenye haya mahesabu PE ratio ya NMB ni 9.0, ya CRDB ni 9.7. So CRDB is more expensive tukiangalia PE ratio than NMB. Tuko pamoja hapo eh? Yes. Sitaki kuwachanganya na mahesabu mengine mtayakuta hapa kwenye slide. Na when unanunua hisa, when unauza. Unanunua hisa wakati kampuni inafanya vizuri. Mahesabu unayofanya yana make sense. Unajua kuna thamani ya kampuni na bei ya hisa. Thamani ikiwa kubwa kuliko bei unanunua. Kipindi sisi tunanunua hisa za CRDB mwanzoni, ile PE ratio ilikuwa 3. PE ratio ikiwa less than 5, yani hiyo kampuni ni cheap, wewe nunua bila kuuliza maswali. Sasa sisi tulikuwa tunanunua kidogo kidogo, yani najutia kipindi hicho. Hatukujua kwamba kuna siku zitakuwa ziko 10 huku. Okay? Kampuni inaweza kuface temporary crisis lakini bado inafanya vizuri, you can buy. Market inaweza ka crash lakini kampuni bado inafanya vizuri, buy, kwa sababu market ikirecover hiyo kampuni itakuwa ni balaa. Uza pale unapoona kampuni inafanya vibaya. Kama hauna hizo hisa usinunue. Changamoto ya sisi wawekezaji sasa hivi tunaangalia bei ndogo tunahisi ndio cheap. Mfano watu wananunua hisa za Tatepa. Tatepa hadi imetangaza kwamba yani kwanza iko kwenye madeni na inatengeneza hasara kila mwaka. Yaani imagine kampuni iko na madeni na inatengeneza hasara kila mwaka. Alafu wewe unanunua hisa zake. Sawa, wapo wanao trade tu wanacheza na bei, lakini kuna mwingine anaweka kama uwekezaji, utapoteza. Kwa sababu kuna siku utashangaa wametangaza kampuni imefilisika, imefungwa, umelose. That's one of the risks za kununua hisa. You can lose your money. Sawa hivyo. Share price iko juu sana kuliko thamani, usinunue. Share ni expensive, ile PE ratio iko zaidi ya 20, usinunue au uza kama unayo. Umefikia lengo lako la uwekezaji, uza. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Nawekeza kwa sababu 1 2 3 4 5. Value ikifika hapa I liquidate. Management ni bad, achana nayo. Kuna wengine tunanunua hata hatuijui management. Okay? Na vitu kama hivyo. Ukitaka kununua, of course utawasiliana kwanza na hao mawakala waliosajiliwa kwenye soko la hisa. You can call any one of them, alafu ukaanza uwekezaji. Lakini siku hizi tuna application yetu ya Hisa Kiganjani, unaweza kuidownload kwenye simu yako. Mimi naweza kusema kila mtu anatakiwa awe nayo hii application, kila mtu wewe kuwa nayo na buy hata hisa chache kwanza, uanze kuona how it works. Na ukishaingia hapo, kama una account, kuna sehemu pale very very straightforward, utafungua account, utahitaji information zako za NIDA, utazijaza pale, itakuomba uchague broker pia, utamchagua pale, alafu ukilogin itakuwa hivi. Unaweza ukanunua hisa, unaweza ukauza hisa, unaweza ukaangalia rekodi zako, lakini pia unaweza uka add minor accounts. Kuona watoto wako watatu unataka kuwanunulia hisa, unaingia pale unaweka majina yao na details zao, wanafunguliwa na wao account, alafu utakuwa unawanunulia hisa. Okay, hivyo kununua hisa ni very simple, straightforward. Tunalipa kwa kutumia control number. Ukishalipa kwa control number inaenda kwenye queue, Hivyo maisha yanaendelea. It's a very simple process, na mimi nitawashauri mfanye hivyo. Ni uwekezaji mzuri sana ambao mnaweza kuufanya, lakini hakikisha kwamba unajua ni uwekezaji wa muda mrefu, miaka 5 mpaka 10. Usiingie with a notion ya short term, kwa sababu watu wanaingia wanaweza wakapata shida. Pia tuwanunulie watoto hisa. Sio siku zote tu unanunulia pipi, umesafiri umerudi kule pipi, chocolate, sijui nini nini hivyo. Anza kuwanunulia pia hisa, anza kuwawekezea kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja hivyo, anza kuwaelekeza taratibu, wapeleke kwenye mafunzo haya na yale ili waweze kujifunza. Lakini tusiache kuendelea kujielimisha, tusome vitabu. Nyinyi ni watu ambao mmezoea kusoma, mnasoma madocuments na madocuments. Sasa tusome na vitabu ambao vitaendelea kutujenga zaidi, tujenge maarifa ili tuweze kufanya maamuzi, kwa sababu maamuzi ya uwekezaji unayafanya wewe. Nawashukuru sana, nikaribishe maswali.